Nikianza na tamasha lenyewe, I mean, maonyesho yenyewe yanaitwa German Pan Africa Expo ambayo yanafanyika German katika mji wa Tübingen. Kama alivyotangulia kusema Dr. Susan, maonyesho haya yamekuwa yakifanyika kwa karibuni miaka 16 sasa na yamekuwa yakilenga washiriki kutoka sehemu zote za bara la Afrika, lakini kwa upekee sana mwaka huu nchi yetu ya Tanzania imepewa kipaumbele katika kushiriki kwenye maonyesho haya. Kipaumbele hicho kinamaanisha tumepewa nafasi nyingi za ushiriki, lakini pia tumepewa punguzo katika ada ya ushiriki. Maonyesho haya kwa mwaka huu yanafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 6, na sisi kama Isana Travel and Tours ndio waratibu wa maonyesho haya kwa hapa Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Kuna ada ya ushiriki kutegemea na namna ambavyo mshiriki atapenda kushiriki. Kuna ada ya ushiriki kwa maana ya kununua meza, ambayo meza utakuwa umekaa kwenye tent, ambayo utakuwa umepewa na kiti, umepewa na facility zote. Hiyo utalipa dola 990 kama ada ya ushiriki. Lakini pia kama alivyoelezea Dr. Susan, maonyesho haya pia yanatoa nafasi ya wafanyabiashara kufanya biashara moja kwa moja. Kwa hiyo kuna kategori ambayo inaitwa bazaar ambako utalipia dola 499 kama ada ya ushiriki. Lakini kuachana na hayo pia sisi kama Isana Travel and Tours tuna mazungumzo na mashirika ya ndege ambayo yanapeleka watu UJERUMANI, na tuna bei ya punguzo za tiketi ya ndege ambayo tunatarajia kupata tiketi kwa kiwango kisichozidi dola 1,000. Lakini hii nayo itategemea ni kwamba umetufuata mapema vipi ili kuweza kupata punguzo hili la bei ya tiketi. Kama alivyotoka kutangulia kusema hapa afisa kutoka ubalozi wa UJERUMANI, sisi tumeshaanza kuandikisha washiriki kwenda kushiriki katika maonyesho haya, na tumeweka tarehe maalum kwamba ifikapo tarehe 10 mwezi wa 5 tuwe tumefunga ushiriki kwa maana ya kujisajili, lakini pia kulipia ada ya ushiriki. Na kama alivyotoka kutangulia kusema hapa afisa wa kutoka ubalozi wa UJERUMANI, tumeweka hivyo kwa maana pia ya kutoa muda wa kutosha kwa ajili ya kuweza kupata visa za kuweza kushiriki. Maonyesho haya yanalenga wafanyabiashara wa kada zote, kwa maana ya wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati, lakini wafanyabiashara wa juu, na pia inalenga wafanyabiashara kutoka sekta ya viwanda, wafanyabiashara kutoka sekta ya kilimo, wafanyabiashara kutoka sekta ya utalii, wafanyabiashara kutoka sekta ya michezo, utamaduni na sanaa. Tunafanya hivi pia tukiwa na ushirikiano mkubwa kutoka TanTrade na wenyewe pia walitakiwa wawepo hapa, lakini kwa bahati moja ama nyingine hawakuweza kufika. Lakini pia tunafanya kwa ushirikiano kutoka kwa Tanzania Chamber of Commerce, nao watatupa mkono hasa kwa ajili ya kuita wafanyabiashara waweze kushiriki katika fursa hii. Lakini pia tuko na mashirikiano kutoka Bodi ya Utalii, Tanzania Tourism Board. Wao watawaalika makampuni yote yanahusika na masuala ya utalii, hoteli zote wanaohusika na masuala ya utalii pia kuweza kushiriki kuonesha bidhaa zao, lakini pia kuweza kupata watalii wengi kuja huku kwetu. Lakini kwa kipekee kabisa tunayo Wizara ya Sanaa, Utamaduni. Hawa wametuahidi kabisa watatupatia wasanii kwa ajili ya kwenda kuonesha sanaa zetu UJERUMANI. Kwa takwimu kutoka Bodi ya Utalii, UJERUMANI ndio nchi inayoongoza kwa kuleta watalii hapa Tanzania. Na ukizungumza UJERUMANI na maana umezungumza Ulaya. UJERUMANI ndio nchi tajiri kwa maana ya biashara na ukubwa kuliko nchi zote za bara la Ulaya. Kwa hiyo sasa utaona kama Wajerumani wanakuja huku, ina maana wanataka kufanya kitu na sisi. Sasa sisi tunatakiwa tutumie nafasi hii basi kwenda kule kwao, kuonana na wao, kuwaonesha biashara zetu, kufanya mahusiano ya kibiashara Ili tuweze kupanua wigo zaidi na kufanya biashara kubwa na wenzetu wa Ujerumani. Hivyo sisi kama Isana Travels, waratibu rasmi wa maonyesho haya, tunawakaribisha Watanzania wote kutoka sekta mbalimbali wakamatie fursa hii, twenzetu Ujerumani, tukaoneshe biashara zetu, tutengeneze mahusiano ya kibiashara na mwisho wa siku pia hii itasaidia pia kunyanyua uchumi wetu kama ambavyo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyotuhamasisha kwamba tunataka kupeleka uchumi mbele. Basi hizi ni fursa kwa Watanzania wote kushiriki katika maonyesho haya na kuweza kuzikamatia fursa hizi.
Shoprite.